Bila shaka natumai umzima wa afya mtazamaji. Karibu katika mfululizo wa makala zinazoandaliwa na kituo chako bora kabisa cha habari TPHPA Habari TV. Siku ya leo tutaangazia ziara ya kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, yaani TPHPA, ya kutembelea vituo vya mamlaka ya Nyanda za Juu Kusini. Nia na madhumuni ikiwa ni kujionea namna watumishi wa vituo hivi wanavyotoa huduma kwa wananchi na jinsi mamlaka ilivyojiandaa katika kuhamasisha kilimo biashara. Hapa meneja wa habari na mawasiliano Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, ndugu Remigius Mchunguzi, anabainisha kuhusu ziara hiyo na kumwalika Bi Nuru Temu.
Ndugu mtazamaji, baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitisha sheria namba 4 ya mwaka 2020 na kuanza kazi rasmi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2021 iliyounganisha iliyokuwa ikijulikana kama TPRI na sehemu ya afya ya mimea iliyokuwa chini ya idara ya maendeleo ya mazao Wizara ya Kilimo. Kitengo cha habari na mawasiliano cha Mamlaka ya Afya na Mimea na Viuatilifu, tupo mkoani Mbeya. Hapa tulipo tupo kwenye ofisi ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambayo ipo chini ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Dhumuni la kitengo cha habari na mawasiliano cha Mamlaka ya Afya na Mimea na Viuatilifu kutembelea ofisi za Nyanda za Juu Kusini ni kuangalia ni kwa namna gani watumishi wa mamlaka walivyojipanga kwa ajili ya kuwahudumia wananchi na wakulima kwa ujumla. Hapa tunakutana na Bi Nuru Sem ambaye atatupitisha kwenye majukumu ya kituo na mafanikio kwa ujumla.
Ofisi zetu zinapatikana kituo cha ujenzi mtaa wa Sabasaba, tunatazamana na jengo la TANROADS. Ofisi yetu ina vituo 6 vya ukaguzi ambavyo kuna Tunduma Border Post, tuna Kasumulu Border Post, tuna Songwe Airport, tuna Kasese Port, tuna Kabwe Port na Kirando Port. Ofisi ya Nyanda za Juu Kusini tuna watumishi ambao wote ni wakaguzi, lakini tumegawanyika. Kuna watumishi ambao wako mipakani na ambao tumebaki ofisini. Kwa watumishi ambao wako ofisini wanashughulika sana sana na udhibiti wa visumbufu vya mazao kama milipuko ya nzige, kwelea kwelea kwenye mashamba ya mpunga, ndege waharibifu wale wanaokula mpunga sana sana maeneo ya Mbalali na Iringa. Pia tuna viwavi jeshi ambao imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wakulima. Tunakuta tunafanya kazi mara kwa mara, unakuta Mbozi, Rukwa, Mbeya, Kyela, huko sehemu mbalimbali wanazolima wakulima mahindi kwa wingi. Na pia vile vile tunadili na panya. Huwa kuna usumbufu mkubwa sana wa panya kwenye maeneo mbalimbali kama Mkwajuni huko Songwe na sehemu mbalimbali ambazo tunapata malalamiko tukiletewa taarifa kwamba kuna usumbufu fulani wa kitu fulani, za panya au viwavi jeshi au kwelea kwelea, tunashughulika sisi kama ofisi ya kanda. Tunawakumbusha mara kwa mara kwa sababu mara nyingi tunapokea taarifa kutoka kwa mabwana shamba wanaopatikana kwenye halmashauri husika za wakulima. Kwa mara nyingi huwa tunawashauri wanapokutana na changamoto kama hizi watoe taarifa kwa mabwana shamba walio karibu yao au kwenye halmashauri zilizo karibu yao. Pindi tu halmashauri wanapopata taarifa hizo huwa wanatuletea barua mapema sana, na wakileta barua tunaifanyia kazi muda huo huo, tunaweza kutuma katika ofisi zetu, yani makao makuu, na kiukweli wanatusaidia, wanatupa msaada wa haraka wa dawa na uwezeshaji mwingine ili tuweze kudhibiti visumbufu hivyo. Tunamwahidi mkurugenzi tutafanya kazi kwa bidii zaidi kuweza kuendeleza au kukuza mamlaka yetu kutokana na sasa tumeshakuwa kitu kimoja kutoka afya ya mimea ilikuwa peke yake na sasa tumeungana na TPRI. Tunamwahidi tutafanya kazi kwa weledi mkubwa mno, kwa uangalifu mkubwa tunapokuwa huko kwenye field, eneo tunalofanya kazi kwa ajili ya kudhibiti hivyo visumbufu, na tutatoa elimu pia kwa wakulima wetu ili waweze kuokoa mazao yao na tuweze kudhibiti kwa wakati, tusipate hasara kwa wakulima.
Kuunganika kwa PHS na TPRI kutatusaidia kufanya kazi zetu kwa urahisi, kwa sababu kilimo au mazao au tunapokuja kusema swala la mimea bila kutumia viuatilifu hakuna mazao. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na wenzetu watakaoweza kutusaidia kuwaelekeza wakulima kwamba ili uweze kupata mazao bora au mbegu bora ni lazima utumie viuatilifu ambavyo ni sahihi. Nikisema sahihi inamaanisha kwamba ni vile ambavyo vinastahili au vimethibitishwa na serikali vitumike katika mashamba yao. Wasitumie viuatilifu ambavyo vinakuwa ni feki. Kwa hiyo itaturahisishia sisi kuweza kuendelea kukuza sekta yetu ya kilimo vizuri, kwa sababu tutakuwa tunafanya kazi kwa weledi mkubwa kutokana na ujuzi tunaopeana mbalimbali kutoka kwetu na kwa wenzetu wa TPRI.
Timu ya habari na mawasiliano ikapata wasaa wa kukifikia kituo cha mamlaka kilichopo katika uwanja wa ndege wa Songwe, Songwe Airport, na hapa tunapokelewa na afisa ukaguzi wa mazao uwanja wa Songwe uliopo mkoani Mbeya, ndugu John Tamba, naye anatupitisha katika majukumu ya kituo chake na namna wanavyotoa huduma bila kuacha kutueleza mazao yanayopita kupitia kituo chake.
Zamani tulikuwa tunafahamika kama afya mimea kwa maana PHS kutoka Wizara ya Kilimo, lakini sasa hivi baada ya sheria ya afya ya mimea kupitishwa, tumekuwa katika mamlaka ya afya mimea na viuatilifu kwa maana muunganiko wa PHS pamoja na TPRI. Kazi zetu kubwa hapa katika kituo hiki cha ukaguzi Songwe Airport ni kuhakikisha usalama wa vyakula pamoja na mimea yake ambayo inapita katika kituo chetu, katika kiwanja chetu cha Songwe. Kwa maana iko mimea ambayo inasafiri kwenda nje ya nchi, ingawa hatujakuwa na ndege za moja kwa moja, kuna ndege ambazo zina connect kama kuna abiria ambayo anakuja hapa na mimea au mazao yote ya kilimo. Kwa kama mkaguzi nitakuwepo katika eneo la ukaguzi pale na kuweza kuwashauri namna gani wataweza kusafirisha, ikiwa ni pamoja na kulipia. Pamoja na kuhakikisha ukaguzi huo unafanyika, sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha tozo za serikali zinapatikana kwa kufuata utaratibu. Kwa maana tunatoa vibali vile vya afya mimea baada ya kujiridhisha kwamba mimea yetu iko sahihi au mazao yako yako safi, yako salama kuweza kusafirishwa, tunatoa kibali cha phytosanitary certificate. Maana ni usafi wa mazao baada ya kukagua na kujiridhisha kwamba iko free from disease na pest. Kwa hiyo tunatoa vibali hivyo na abiria anaweza kusafiri navyo kuendelea na safari. Kweli jambo la muunganiko huu wa PHS na viuatilifu, kazi zetu zimekuwa zikifanana sana. Miaka nyuma tumekuwa tukipata changamoto kubwa sana, kwa maana kazi ambazo zinafanywa kwa ukaguzi wa madawa pia na sisi wa mazao tulikuwa tunahusika nazo, kama kwenye magodauni, kwa sababu kazi zetu sio tu katika kiwanja cha ndege, ni pamoja kwenye magodauni na sehemu zingine za maduka makubwa ya mazao na ya pembejeo. Kwa hiyo muunganiko huu umeturahisishia sana, kwa maana mkulima ambaye atakuwa anataka kusafirisha mazao yake na mkulima ambaye labda ana changamoto katika mazao yake, vyote vile vitakuwa vinatatuliwa kwa pamoja. Kwa hiyo hii imeturahisishia sana kufanya kazi zetu kwa rahisi zaidi. Mamlaka ya afya mimea na viuatilifu imekuwa ikifanya kazi za kusafirisha mazao nje ya nchi. Kwa mkulima ambaye anahitaji kufanya usafirishaji wa mazao yake ni rahisi tu, kwa sababu sasa hivi serikali imeweka utaratibu wa kuingia katika tovuti zetu za kilimo kwa maana ya ATMIS. Unajiregister mle, ukishakuwa registered unaweza kufanya application yako ya phytosanitary kwa maana ya cheti cha usafi wa mazao. Ukishafanya maombi yale, mimi mtaalamu au mkaguzi katika kituo chetu cha Songwe Airport nitaona pale utakapokuwa unajiregister na kuomba kibali chako au cheti chako cha phytosanitary, utakuwa unachagua point ile border post ni wapi. Itakuja pale Dar es Salaam Airport, Songwe Airport ama Tunduma border. Kwa hiyo utachagua Songwe Airport, then mimi nitaona huko katika tovuti yetu. Nikishaona ile nina issue phytosanitary, nitakutengenezea control number, Mkulima atalipia, akishalipia mfanyabiashara yule au msafirishaji yule akishalipia katika control number, mimi itaniruhusu kuweza ku preview ile na kuweza kuitoa phytosanitary. Kwa hiyo atakuwa yuko tayari kuweza kusafirisha mzigo wake. Ni rahisi tu. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wakulima wote wa kanda hii ya nyanda za juu kusini kutumia kiwanja cha ndege cha Songwe, kwa maana sasa hivi tuna uwezo wa kusafirisha mizigo au mazao kwa uwezo wa tani 2 kwa ndege yetu ya Airbus pamoja na Air Tanzania kwa ujumla wana uwezo wa kusafirisha tani 2 na kuendelea. Baada ya muda fulani nafikiri tutapata ile ndege ambayo itakuwa ni rasmi kwa ajili ya mizigo tu. Kwa hiyo niwaombe tu wakulima wa kanda ya nyanda za juu kusini watumie kiwanja cha ndege cha Songwe Airport kwa ajili ya kusafirisha mazao yao pamoja na mimea yao.
Maafisa wa mamlaka ndugu Magnus Athumani kutoka kituo cha mpaka wa Tunduma na ndugu Gelvas Mbawala kutoka kituo cha Kasumulu hapa wanatueleza faida kwa namna gani wameanza kupata unafuu wa kutoa huduma baada ya kuungana kwa TPRI na kitengo cha PHS.
Tunashukuru Wizara ya Kilimo kwa kufanya maamuzi madhubuti ya kuunganisha iliyokuwa taasisi ya TPRI na Idara ya Afya ya Mimea PHS, na sasa tuna mamlaka inaitwa Afya ya Mimea na Viuatilifu, ambayo sasa inarahisisha utendaji kazi. Yaani kwamba sasa badala ya mfanyabiashara aombe kibali kwenye taasisi mbili tofauti, sasa anaomba ni kwenye taasisi moja tu ambayo sasa inaeleweka na inasaidia sasa, kwa sababu biashara zetu sisi hasa ni za kimataifa. Ni kwamba unapokuwa na taasisi imara kama hii, ambapo sasa nje ya nchi inatambulika kama ni NPPO, yani National Plant Protection Organization, unaweza kufanya mawasiliano direct na nchi moja ama nyingine, na hivyo kumrahisishia sasa mfanyabiashara wetu wa mazao ya kilimo kufanya biashara nje ya nchi.
Kuungana kwa PHS ilikuwa afya ya mimea na TPRI ina faida nyingi kwa sisi pia na kwa mfanyabiashara. Kuna wakati unakuta mtu anampa kibali, anapata kibali kupitia TPRI, lakini ikija kwenye system yetu sisi unakuta kibali ya kisomi na unashindwa kumtolea bili kwa sababu aki request release haionekani kwetu. Kwa hiyo inakuwa inatupa changamoto. Na kwa sasa tulivyoungana na mifumo ilivyounganishwa, kwa hiyo mtu akija na kibali cha aina yote kwa kwenye mfumo kina reflect, unaona, na unatoa bili. Na pia nazuia pia kuondoa misunderstanding, kwa sababu kuna wakati kuna shughuli ambazo tulikuwa tunafanya zinaendana, zinafanana. Kwa hiyo tukiwa chini ya mamlaka moja, kwa tukiwa na kiongozi mmoja, let's say tuna baba mmoja, kwa yeye anafanya division of labor na kupangia shughuli hapo unafanya wewe, huyu mwingine anafanya shughuli ile. Kwa hiyo inarahisisha pia na inaongeza ubora wa kazi.
Pia hawakuwa nyuma kutueleza mazao yanayopita katika vituo na namna wanavyowapa huduma wadau wa afya ya mimea na viuatilifu.
Majukumu tulionao sisi hapa, tunahusika na ukaguzi, usimamizi wa bidhaa zote za kilimo, kuhusisha mimea pamoja na mazao ya mimea yanayoingia nchini mwetu na yanayotoka nchini mwetu, lakini pia yanayopita transit kutoka nchi nyingine kwenda nchi nyingine. Ni kwa sababu ya biashara za kimataifa, sababu sisi ni wanachama wa WTO, ule mkataba wa World Trade Organization. Kwa hiyo tunapaswa kufuata sheria za kimataifa katika ufanyaji biashara wa kimataifa. Kwa biashara yoyote, kwa mfano unaenda nje ya nchi, hasa mazao ya kilimo, mfano labda mahindi, mchele, maharage, lazima mfanyabiashara awe na kibali kinatoka idara ya usalama wa chakula. Halafu baada ya hapo atafuata hatua ya hapa kwetu kufuata hati ya usafi wa mimea inaitwa Phytosanitary Certificate itakayomsaidia kupeleka mzigo wake nje ya nchi. Lakini hiyo hati ya usafi wa mimea au mazao ambayo ni Phytosanitary Certificate inaandikwa kulingana na masharti ya nchi husika mzigo unakokwenda. Hali kadhalika mzigo unaoingia kutoka nje ya nchi kuja Tanzania, mfanyabiashara atapaswa kuwa na kibali kinachotoka Idara ya Usalama wa Chakula na pia kibali sasa kutoka Mamlaka ya Afya na Mimea TPHPA kinachomruhusu yeye kuingiza mazao. Hicho kibali kinakuwa na masharti machache tu. Kwa mfano, Bidhaa au mimea inayoingia nchini kwetu isiyo imetokana na GMO, yani vinasaba, na isiwe na wadudu hai na magonjwa yanaweza kusababisha athari kwa mimea yetu. Basi. Kwa hiyo sisi hapa tupo hasa kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara. Kwa hiyo mifumo yetu ni rahisi, hakuna ugumu wowote. Na sasa mamlaka yetu ya afya ya mimea na viuatilifu inatumia mfumo wa ATMIS. Mfumo wa ATMIS ni mfumo ambao unahusisha idara au taasisi nyingi za wizara zilizo chini ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo mfanyabiashara anaweza akajisajili kwenye mfumo huo na anapaswa kufanya hivyo. Na ni rahisi tu, utakuwa na TIN number na email address na leseni ya biashara. Basi ndio utafuata sasa hatua nyingine za kuomba kibali, aidha kuingiza labda viuatilifu, unajisajili kwenye mfumo huo, unaomba kibali, bidhaa yako inaingia.
Mazao ambayo tunapeleka nje ya nchi, maparachichi ambazo tunapeleka nchi nyingi za Umoja wa Ulaya pamoja na Canada, tushapeleka maparachichi. Afu tunapeleka mbao, tunapeleka nje ya nchi especially Mozambiki na Malawi. Afu pia tunapeleka ndizi katika nchi za jirani. Afu pia tunapeleka mbegu za maparachichi katika nchi za jirani pamoja na nchi za Angola tushapeleka mbegu za maparachichi, tushapeleka na nchi za Ulaya pia mbegu za maparachichi. Pia na katika shughuli za boda, interboda hapa kuna mazao mengine ambayo yanatokana na scarcity katika nchi husika. Kwa mfano, unaweza kukuta kwa wakati huu Malawi labda wana changamoto ya maharage, japo sio mara nyingi, ila inapotokea huwa yanakwenda kutoka maharage ya Tanzania yanakwenda Malawi, au kuna changamoto ya mazao yote yale huwa yanakwenda kutokana na uhitaji wa nchi husika na kwa wakati, na wakati mwingine kutokana na changamoto ambayo kutana nayo, labda unaweza kukuta katika nchi husika kutakuwa na ukame, wanakuwa wanahitaji mazao fulani ambayo inakuwa sio mara nyingi inatokea, ila tu kutokana na uhitaji kwa wakati huo huwa wanachukua mazao. Na sisi kwetu kama nchi huwa tunaingiza mazao mengi. Mara nyingi tunaingiza karanga toka nchi ya Malawi, tunaingiza matunda kutoka Jamhuri ya Afrika Kusini, pia tunaingiza kunde, hizi kunde mbaazi na hizi pia kunde dengu huwa zinaingia hapa kupitia hapa mpaka wetu. Pia tunaingiza mashudu kwa ajili ya kama chakula cha mifugo, huwa zinaingia hapa kupitia mpaka wetu na tunaziingiza mara nyingi. Kwa mfano mashudu zinaingia throughout the year, mwaka mzima, kutokana na mahitaji ya nchi husika. Tanzania tuna mifugo mingi, kwa hiyo mashudu yanaingia mara nyingi sana kuliko mazao mengine yote yale, mashudu ya soya.
Hatimaye ziara ya kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, yaani TPHPA, ya kutembelea vituo vya mamlaka vya Nyanda za Juu Kusini ikahitimishwa kwa kuvitembelea vituo viwili vya mpakani, na hapa tunakutana na maafisa wawili, ndugu Kaspar Ngonyani kutoka mpaka wa Kasesia uliopo baina ya Tanzania na nchi ya Zambia, na ndugu Petro Lupindu kutoka kituo cha Kirando kinachohudumia nchi za Kongo na Burundi. Kwa pamoja wanatueleza namna wadau wa afya ya mimea na viuatilifu walivyopunguziwa usumbufu kwa kuungana kwa iliyokuwa TPRI na kitengo cha PHS.
Cha kwanza tushukuru serikali kwa kutuunganishia hizi mamlaka mbili, kwa sababu faida ya kwanza ambayo tunaipata, wadau wetu wale stakeholders kwanza watakuwa wanapata urahisi wa kushughulikia mambo. Kitu cha kwanza mambo ya vibali. Siku za nyuma kumekuwa na ugumu kidogo wa watu kushughulikia hivyo vibali kutokana kwamba unajua tena wizara ina idara nyingi sana. Kwa mtu kuanza kupita kwenye hizo idara kufanya hivi kwenda huku mara huku inakuwa kidogo ina changamoto. Kwa hiyo kupitia kuungana kwa hizi idara mbili itawawezesha wale wateja wetu kupata huduma mbalimbali kwa ukaribu zaidi na kwa urahisi zaidi. Lakini pia itatuwezesha hata sisi wenyewe watumishi wa hii mamlaka kutimiza majukumu yetu kwa ufanisi zaidi, kwa sababu ni kama tunakuwa tumesogezewa huduma karibu. Tunapokuwa mamlaka, maana yake huduma nyingi tunakuwa tumesogezewa karibu, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwetu sisi kutimiza majukumu yetu kwa ufanisi zaidi.
Huu muunganiko unaweza ukaja ukaleta morali kwa watumishi, tukawa tunafanya kazi kwa bidii. Pia kuna uwezekano mkubwa sana hata mapato makusanyo yakaongezeka. Pia faida mojawapo nyingine ya kuunganisha kwa mamlaka, tunampunguzia usumbufu mteja Mara ya kwanza alikuwa anahangaika eza aende akaombe Phyto TPRI au aje aombe Phyto idara kitengo cha afya ya mimea kilichokuwa chini ya Wizara ya Kilimo. Kwa kupitia huu muunganiko mfanyabiashara hatakuwa na machaguo, kwa hiyo itakuwa sehemu ni moja tu, atakuja mamlaka ya afya ya mimea kuja kuomba phytosanitary certificate.
Je, utaratibu ni upi wa uingizaji na utoaji wa mazao kupitia mpakani? Hapa wanajibu kwa ufasaha zaidi na kutoa onyo kwa wanaopitisha mazao kwa njia za panya.
Utaratibu wa kusafirisha mazao, kitu cha kwanza mfanyabiashara itakuwa anakuwa na export permit. Ukishakuwa na export permit unakuja kwa mkaguzi ambao yuko kituoni ambako mzigo unakuja kutokea. Mkaguzi atakagua kile kibali chako kama ni halali, kama kipo ndani ya muda, akija expire. Akishakagua anakuja ataenda kukagua mzigo. Akishakagua mzigo anakuja kumtengenezea invoice mteja ili akalipie. Akishalipia ndo anakuja kupewa phytosanitary na mzigo wake utaruhusiwa kusafirishwa kwenda nje ya nchi.
Napenda kutoa wito kwa wadau wetu wote wanaopenda kutumia mpaka huu wa Kasesya. Bahati mbaya kidogo huu mpaka umekuwa una eneo la wazi kubwa kidogo, na baadhi ya wateja wetu wengi wamekuwa wakipendelea kupita njia za panya. Niombe sasa kutoa wito kwa wateja wetu wote, tunawakaribisha sasa kuja kutumia mpaka wetu wa Kasesya, kwani huduma kama tulivyosikia hii ni mamlaka imeanzishwa mpya, kwa upatikanaji wa vibali utakuwa rahisi, lakini pia hata sisi wafanyakazi pia tutakuwa na ufanisi mzuri zaidi na tutakuwa karibu zaidi na wao, tutaweza kutimiza majukumu yetu kwa ukaribu zaidi na kwa ufanisi zaidi. Lakini pia napenda kutumia fursa hii kutoa angalizo kwa au kutoa hasara za hao wateja wanaotumia njia za panya huko. Unapotumia njia za panya huko kunakuwa na hasara nyingi ambazo sisi kama taifa tunazipata. Hasara ya kwanza, kunakuwa na asilimia kubwa sana ukatuingizia vimelea vya magonjwa na wadudu kutoka nchi jirani. Kwa badala ya kwamba unachukua labda kwa mfano mahindi au mbegu, unaona kama unakuja kutusaidia ndani ya nchi kwamba unaleta chakula au unaleta mbegu, lakini kumbe unakuwa unatuletea madhara makubwa ambayo yanakuja kuleta athari kubwa kwa wakulima wetu. Kwa hiyo nipende kuwaomba wadau wetu wapate kutumia njia sahihi ya mpaka huu wa Kasesya, ili mazao au mimea wanaoitoa nje ya nchi ipitie katika njia sahihi ya mpaka huu wa Kasesya, yaweze kukaguliwa, ili yanapoingia ndani ya nchi yetu tuwe tumejiridhisha kwamba mazao hayo ni salama, hayana vimelea vya wadudu na magonjwa. Lakini pia hasara nyingine, mfanyabiashara anapoenda kutumia njia za panya huko, kunakuwa na hasara nyingine za kiuchumi pia ambazo anaweza akazipata. Kwa mfano, unaweza ukaenda huko njia za panya ukakamatwa huko, ikaonekana umefanya biashara ya magendo, hatua mbalimbali za serikali pamoja na kusizi mizigo na hatua nyingine kama hizo ambazo zinaweza zikakupelekea ukapoteza mtaji wako au ukapoteza mali yako. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wafanyabiashara wote na wananchi wote ambao wapo wanazunguka mpaka huu wa Kasesya na maeneo yote ya jirani, basi niwaalike waje watumie huu mpaka. Gharama za kuingiza au kusafirisha mazao katika nchi yetu ni nafuu sana. Tunawakaribisha kwa lolote, wafike ofisini waweze kupata maelekezo, na sisi tupo tayari kuwahudumia wakati wowote. Karibuni sana.
Kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba ya waandaaji wa makala hii, kitengo cha habari na mawasiliano TPHPA, ulikuwa nami Tenson Paul katika simulizi ya makala maalum iliyoangazia ziara ya kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA ya kutembelea vituo vya mamlaka vya Nyanda za Juu Kusini, ikiwa na lengo la kuonyesha namna mamlaka ilivyojipanga katika kutoa huduma kwa wadau wa afya ya mimea na viuatilifu. Hadi wakati mwingine, bye bye.